Nafikiri wengi tunaijua chumvi. Hapo zamani ikifika usiku ulikuwa uruhusiwi kabisa kwenda dukani na kusema nataka chumvi, au kwenda chumvi kwa jirani ukasema nataka chumvi. Unakwenda kusema mkubwa wa jiko. Sijui wazee walimaanisha nini, mimi hilo silifahamu, lakini kuna siri nzito sana imejificha katika chumvi. Tulikuwa tunaita mkubwa wa jiko. Lakini pia wale wenzangu na mimi Wangindo na Wandwewe tunaita munyo. Ukienda unasema mbala munyo. Pia Wapogolo wanaita munyu au munyo. Hivyo hivyo. Sijajua katika kabila lako mwenzangu unaitwaje. Sasa wengi wameelezea sifa za hii chumvi, lakini mimi nataka nielezee, na sizungumzii chumvi ya unga ambayo imepita kiwandani. Naizungumzia chumvi ya asili, chumvi ya mawe, chumvi ya asili. Hizi ziko aina nyingi, ipo inatokana na bahari na ipo inayotokana gongoni, yani mlimani. Inavunwa kule Bagamoyo, inavunwa Lindi, lakini kuna chumvi inapatikana kule Manyara, Dareda kule, ipo inavunwa. Alafu kuna chumvi ya magadi ambayo inapatikana Singida, ambayo Wasukuma wanaita ndaraja. Sasa mimi leo nitakupa somo kuhusu hii chumvi, jinsi gani unaweza kuitumia na miujiza mikubwa kabisa ambayo ipo katika tiba hii. Mkubwa wa jiko, mpaka imeitwa mkubwa wa jiko kwa sababu huwezi kupika chakula bila ya chumvi. Chumvi inafanya mwili usioze, na zamani walipokuwa wakitaka nyama isioze au mwili usioze walikuwa wanakupaka chumvi. Sasa katika miujiza ya chumvi, kwanza chumvi inaondoa rahana au matambiko mabaya, chumvi. Na ndio maana katika badili ya visomo lazima chumvi iwekwe. Ndio maana chumvi inalipua, inaita kwenye mapenzi. Chumvi ukioga inaondoa nuksi na mikosi. Sasa leo mimi nitakufundisha, tafuta chumvi ya mawe, tafuta chumvi ya mawe, tafuta chumvi ya mawe, tafuta na sukari hii tunayopikia. Chumvi na sukari changanya pamoja, weka katika maji yako, nenda katafute mwinula, nenda katafute mwinula au kivumbasi, alafu nenda kachukue kitu kimoja kinaitwa kashikashi, sisi tunaita anise star. Ukienda dukani kusema naomba kashikashi maua, isage ile, weka katika maji, chukua maua ya waridi, weka katika maji, chumvi pamoja na sukari, alafu ilaze usiku kucha nje. Asubuhi chukua, nenda kaoge, sio chooni, kaoge sehemu nzuri, alafu sema narudisha ufalme wangu, narudisha nguvu zangu, narudisha nyota zangu, narudisha kile kilichochukuliwa katika maisha yangu. Kama nyota yako inatumiwa na binadamu, basi itarudi. Kama nyota yako iliharibiwa na mizimu au majini, basi itarudi. Kama ulikuwa na vifungo vya aina vyovyote vitaondoka. Na kama ulikuwa ni mtu mwenye mali halafu zikasambaratika ghafla, basi zitarudi. Niamini hichi ninachokwambia. Niamini hichi ninachokwambia. Sikurupuki na wala siongei. Ni kitu ambacho nimefanyia research, ni kitu ambacho nimepewa maelekezo, ufunuo. Mimi ni mbui, dawa zangu zingine naoteshwa. Na ndio maana unakuta dawa ninayokuelezea ukiifanya kwa imani unakwenda kufanikiwa. Basi nenda kaitumie hii katika hiyo miujiza niliyokuambia. Mimi ni MBUI CHAWAGI. Subscribe channel yako hii ya MBUI CHAWAGI uendelee kujifunza mengi. Kwa sasa nimerudi na nitaendelea kuleta masomo kede wa kede. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Mchawi 88 au Kapilima Hapo. Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Siri ya Mitishamba au MBUI CHAWAGI Bingwa wa Mitishamba. Lakini kwa 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp na kawaida. 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0686 382 619, 0686 382 619 utanipata WhatsApp na kawaida. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania, ndiko ninakopatikana. Ukifika dukani kwetu pale Gongo la Mboto mwisho utakwenda kupata dawa za kila aina. Dawa ambayo Dar es Salaam huipati, ya Kisukuma, ya Kigoma, ya watu wa Mua hawa, utakwenda kuipata dukani kwangu.
Wewe nenda pale utapata dawa ya kila aina. Hata mganga ambaye unatoka mkoani unakuja Dar es Salaam, basi fika dukani kwa Kapilima utazipata dawa. Lakini kama unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, usikose kunipigia simu kuomba ushauri, lakini pia kufuata matibabu. Lakini tunatafsiri ndoto, ndoto yako uliyoota inaweza ikawa ni mwongozo kwako. Njoo nipe, nitakufafanulia, lakini kuna gharama za kutafsiri. Nataka kujua nyota yako kwa mwezi huu itakuweje, mwaka huu itakuweje, wiki hii itakuweje. Njoo nifate, nitakutafsiria, nitakuelezea future yako. Lakini kwa wale ambao mnaobeti, unataka kubeti, unataka kupata mafanikio kwenye betting, nitafute, nitakusaidia. Lakini wenye maradhi ya kisukari, pressure kupanda kushuka, paralysis, stroke, unapona kabisa, kiharusi, midomo kupinda, kiungo kupinda. Lakini pia una matatizo ya Virgo, lakini una matatizo ya matende na ukoma, una matatizo ya goti, una matatizo ya tezi dume, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, ugumba. Lakini una matatizo ya kutoka uchafu ukeni, matatizo ya fangasi sugu, UTI sugu, matatizo ya pumu ya ngozi, pumu ya kawaida, lakini matatizo ya vidonda vya tumbo. Njoo dukani kwetu, ofisini kwetu, utapata tiba hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mjini maaba anakusumbua, lakini una uvimbe wa ziwa, uvimbe sehemu ya mwili, uvimbe wa kizazi, una maji machafu kwenye kizazi, njoo tukutibie. Mungu atakusaidia na mafanikio yako yatapatikana. Nitafute, usiwe na hofu. Najua umehangaika kwa waganga wengi, umepigwa, kwa sababu sasa hivi waganga nao wengi wapigaji. Lakini upo mkoani, nje ya nchi, na unataka huduma yetu, dawa zetu, utatumiwa pete za bahati, pete za mvuto. Lakini loani anasumbua, unataka kumweka sawa, unataka kuvunja rahana za kimatambiko, za kimazimu, za kijini, maagano ya kale, njoo nitakupa dawa, nitakupa suluhisho la matatizo hayo. Mungu awabariki sana.